Ile Yohana sura ya 4 kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 26. Naye alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria. Basi akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu, kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi vivi hivi kisimani. Nayo ilikuwa yapata saa 9. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu, wala nisije hapa kuteka. Haleluya. Yesu akamwambia, nenda kamwite mumeo uje naye hapa. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume, kwa maana umekuwa na waume watano, naye uliye naye sasa si mume wako. Hapo umesema kweli. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabudio halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba watafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye. Baba yangu, ninakushukuru tena kwa ajili ya neno hili ambalo nimesoma. Ninaomba roho ya mafunuo, e Bwana, achilia mafunuo, achilia transformation, badiliko kwenye maisha ya kwetu. The word inaweza kutubadilisha. Neno lako litutengeneze, litufinyange, liseme na maisha ya kwetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen and amen. Sasa story hii sio ngeni masikioni mwako, na leo nataka nizungumze kwa habari ya huyu mwanamke Msamaria kwa namna ya kitofauti. Sasa ninapokusomea story hii utagundua kwamba hii ni kesi ya pili ambayo Yohana anaiandika. Ya kwanza ilikuwa actually anazungumzia kesi kama 9, lakini ya kwanza anayozungumzia ni habari ya mtu anaitwa Nikodemo kwenye sura ya 3. Sawa. Nikodemo, baada ya kutoka kwa habari ya Nikodemo, anakuja anazungumza scenario ama kesi ya mwanamke Msamaria. Nikodemo anakutana na Yesu, Yesu anamwambia habari ya kuzaliwa upya. Alafu Mungu anakutana tena na mwanamke Msamaria, anamwambia habari ya kunywa maji yaliyo hai ili apate kutoshelezwa. Kwa hiyo first ni new birth, kuzaliwa upya. Lakini baada ya kuzaliwa upya, Mungu anatuonyesha kwamba tunatakiwa sasa tuwe satisfied, tuwe na satisfaction, na kutoshelezwa huko kunatokana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ila nataka nikupe tofauti kati ya hizi cases mbili ambazo nimezizungumza, kwa sababu zote zinaonyesha kwamba Yesu amekuja kwa ajili ya wote. Ukianza na ya Nikodemo, alafu anakuja kwa Msamaria. Nikodemo, alright. Nikodemo yeye alikuwa ana high standard ya maisha, alikuwa ni mtu wa matawi ya juu, kwa maana nyingine au lugha nyingine nyepesi.
Sawa? Lakini mwanamke Msamaria yeye maisha yake yalikuwa ni maisha ya chini, alikuwa ni low class. Sawa? Sasa hii nataka nikupe uwiano ambapo inaonyesha kwamba Yesu Kristo hakujali huyu ni matawi ya juu, huyu ni matawi ya chini. Huyu anaishi maisha fulani ya standard ya juu, huyu maisha fulani ya standard ya chini. Hapana. Lakini pia Nikodemo alikuwa na maadili ya juu, lakini mwanamke alikuwa na maadili mabovu. Nazungumzia mwanamke Msamaria. Sawa? Ndio maana utagundua kwamba yeye Nikodemo alisema ya kwamba amri nimezishika. Maadili yake yalikuwa safi mbele za Mungu. Lakini mwanamke yeye alikuwa kama unavyoona maadili yake mabovu, waume watano. You understand, eh? Lakini pia Nikodemo alikuwa ni Myahudi, a Jew. Huyu mwanamke Msamaria yeye alikuwa ni Msamaria. Sawa? Ndio tofauti. Yesu anakutana na Myahudi, lakini pia anakwenda mbali zaidi, anakutana na Msamaria. Tofauti nyingine ni kwamba dini ya Nikodemo ilikuwa sahihi, ikiwa ni ufunuo kutoka kwa Mungu. Lakini mwanamke huyu dini yake ilikuwa ni ya uongo, isiyo sahihi. Na ndio maana Yesu anamwambia ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tunachokijua. Manake hawa dini yao ilikuwa si sahihi. Haleluya. Lakini kingine tofauti ni kwamba Bwana alisema na Nikodemo usiku katika maficho, kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye cheo, akamtafuta Yesu kimya kimya usiku, akaanza kumuuliza, akaanza kuzungumza naye. Lakini huyu mwanamke Msamaria Yesu anazungumza naye mchana kweupe. Sawa. Alafu cha mwisho ni kwamba Nikodemo jina lake linatajwa na Biblia, ila huyu mwanamke Msamaria Biblia haimtaji. Hatusikii jina lake ni nani. Ni Esther, ni Asa, ni Clementina, ni Jessica, ni nani? Jina lake halijatajwa, lakini huyu Nikodemo anatajwa. Sasa nakupa utofauti huu ili uweze kuelewa, sawa? Na ambacho nachotaka sasa, ukiona ukiachana na tofauti zote hizi za kwao za kimaisha, ni kwamba Bwana anajidhihirisha kama jibu kwa watu wote. Anajidhihirisha kama jibu kwa Nikodemo, anajidhihirisha kama jibu kwa mwanamke Msamaria. Sawa? Kwa sababu nimekuambia huyu mmoja anamwambia kwanza unatakiwa uzaliwe upya. Lakini cha pili huyu mwanamke anamwambia unatakiwa utoshelezwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka twende ndani zaidi, nitakuwa na pointi kama 7, lakini pointi ya kwanza nataka nikwambie huyu mwanamke ni nani? Huyu mwanamke ni nani? Nataka tumwangalie sasa mwanamke Msamaria. Tunaposema mwanamke Msamaria ni nani? Mwanamke Msamaria alikuwa ni mjumuiko wa vitu vingi vibaya. Vitu vingi sana. Kwanza alikuwa amekataliwa, rejected. Kwa sababu gani? Ni mtu ambaye tunamuona anachota maji wakati wa mchana, jua kali, kipindi ambacho sicho watu wanachochota. Wanawake walikuwa na tabia ya kuchota maji aidha asubuhi ama jioni. Lakini kitendo cha yeye kuchota maji mchana wakati ambapo hakuna mtu kinaonyesha kwamba alikuwa amekataliwa na wengine, huenda kwa sababu ya maisha yake. Ndio maana alikuwa mwenyewe mwenyewe. Sawa. Lakini kingine ni kwamba hakuwa na maisha mazuri yenye ushuhuda. Ushuhuda wake ulikuwa ni mbaya. Leo kwa lugha ya vijana ambao mnaweza mkaelewa, tunaweza tukasema alikuwa labda ni mdangaji. Waume watano, halafu wote sio waume zake. Kwa hiyo ushuhuda wake ulikuwa sio vizuri, na ndio maana labda alikuwa lonely, mpweke, kwa sababu watu wake, hebu imagine tu kipindi hiki mtu akitembea na mume wa mtu inakuwa shida gani? Utampa jina gani? Watamuonaje? Sasa fikiria kipindi kile yuko na watu watano ambao wote sio wa kwake. Hata aliyekuwa naye sasa Yesu anamwambia pia siye wa kwako. Lakini kingine alikuwa ni Msamaria. Na Msamaria tunaona Biblia inasema kwamba Myahudi hakukanyaga kwenye nchi ya Wasamaria. Lakini Yesu anaamua kuzungumza na Msamaria.
Lakini kingine alikuwa pia ni mwanamke. Na kipindi hicho utaelewa, in fact hata sasa katika dunia hii ya leo kwenye nchi za wenzetu za magharibi kule, ni kwamba kuna watu wanathamini farasi kuliko mwanamke. Yaani anamtreat farasi better kuliko mwanamke. Uliza huko nchi za Kiarabu, hana thamani. She was a woman. Lakini Yesu anaamua kuzungumza na huyu mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ni mpweke. Kwa nataka nikuonyeshe hivi vitu ambavyo sasa unaweza ukavicombine. Ana mjumuisho ama mjumuiko wa vitu ambavyo sio sifa nzuri. Ni mpweke, maisha yake hayana ushuhuda, alikuwa anaonekana mdangaji, anatembea na waume wengi, amekataliwa na watu. Kwa sababu mtu akishajua kwamba huyu bana ana tabia ya kutembea na waume za watu, wanamkataa mtaani, si ndio? Wanamkataa kwenye jamii. Sasa nikwambie, ilikuwa katika hali hii hii na mazingira haya haya ambapo Mwokozi, sawa, akiwa na kiu, akiwa amechoka, akiwa na jasho kali, anakuja na kumwomba maji mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikwambie hivi, unaweza ukamhofia Mungu, lakini huwezi ukamhofia mtu mwenye kiu. Nataka nikuonyeshe kitu. Mwanamke Msamaria ana mambo yake mengi mengi, machafu machafu, ana sifa nyingi, amekataliwa hivi na hivi, haeleweki, maisha yake hayana ushuhuda. Mungu angalikuja kama Mungu angemhofia, angemuogopa. Lakini anapokuja mtu anahitaji maji, sio rahisi kumwogopa, si ndio? Na ndio maana Kristo pamoja na hali yake yote, yeye mwenyewe alikuwa na kiu, amechoka, anahitaji maji, anahitaji kupumzika, anaamua kukutana na mwanamke. Haleluya. Kwa hiyo tunaweza tukasema hutamwogopa mtu anayeelewa kiu yako, sawa? Au anayeelewa upweke wako, anayeelewa kukataliwa. Huwezi kumwogopa mtu ambaye anaelewa upweke, kukataliwa, sawa? Anaelewa kiu yako, kwa sababu Yesu mwenyewe pia alikuwa ameshapitia. Anaelewa ina feel namna gani kukataliwa, ina feel namna gani kuwa na kiu, anaelewa. Ndio maana akakutana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Japo katika kuomba maji, Yesu alikuwa na nia ya kutaka kumpa maji yaliyo hai mwanamke huyu. Sambamba na kusema kwamba aliomba maji, ni kwamba nia yake ilikuwa ni kwamba anataka kumpatia maji yaliyo hai. Tumeona pale ile 4:10, Yohana 4:10 pale. Akamwambia Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye maji, angalikupa maji hayo. Sawa. Kwa hiyo Yesu anamwambia vitu viwili. Kwenye mstari huo kuna vitu viwili Yesu anamwambia huyu mwanamke. Anamwambia cha kwanza, karama ya Mungu, ungalijua karama ya Mungu, the gift of God. Lakini cha pili anasema, ni nani akuambiaye nipe maji ninywe? Ungalimwomba yeye maji, naye angalikupa yaliyo hai. Vitu viwili, sawa. Na leo inasikitisha sana kwa sababu watu wengi hawajui hivi vitu viwili ambavyo Yesu alimuuliza huyu mwanamke. Kama ungalijua karama ya Mungu, the gift of God. Alafu cha pili, ni nani akuambiaye nipe maji? Kwa hiyo leo, kwa sababu watu wengi hawajui hivi vitu viwili, wanateseka na mizigo ya dhambi, wanateseka na kutokutosheka, wanazimia mioyo, wako kwenye mahangaiko, hawatoshelezwi na maisha. Lakini ukivijua hivi vitu viwili, nikwambie utakuwa salama. Ndio maana Yesu alimuuliza hivi vitu viwili. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Karama ya Mungu, na ni nani akuambiaye nipe maji Ninywe. Kitu cha pili ambacho nataka nizungumzie, karama ya Mungu. Karama ya Mungu, the gift of God. Karama ni kama zawadi, ndio maana inatumia neno gift, ni zawadi, si ndio? Mungu kama ambavyo anatoa jua, anatoa mvua bure, si ndio? Anakupa pumzi ya uhai bure, unapumua. Na Mungu pia ametupa vitu vya kiroho bure kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana anasema kama ungalijua karama, the gift. Karama hii manake ni bure, haununui. Nikwambie, ukijua kwamba Mungu ana uwezo wa kutoa jua, akatoa mvua bure kabisa, Mungu pia ana uwezo wa kutupa utoshelevu wa kiroho kama huyu mwanamke aliyokuwa anautafuta. Ana uwezo huo. Sawa? Sasa nataka nikwambie kitu. Kikawaida huwa inachukua muda sana. For example, unaposema mimi naandika kitabu na niko tayari, actually nimeshakiandika, haleluya. Na natarajia kuzindua tarehe 23, itakuwa ni siku ya Jumamosi kuanzia saa 1 mahali hapa hapa. Venue ikichange tutasema, haleluya. Kitabu kinaitwa Sadaka Yenye Matokeo. Sawa. Kwa hiyo mchakato wa kuandika kitabu, kwa nini nimesema huwa ni mrefu, lakini kitendo cha kupokea kitabu ni cha dakika moja. Umeelewa? Kwa sababu nakupa zawadi ya kitabu, ni dakika moja tu kupokea. Sasa kumbuka nazungumzia karama, the gift of God, zawadi ya Mungu. Kwa mfano, wadada mpo, inachukua muda gani kutengeneza mapishi mazuri? Inaweza ikachukua muda, si ndio? Lakini kitendo cha kula chakula ni cha dakika moja. Kwa hiyo maandalizi ya chakula yanachukua muda, ila kula ni kitendo cha dakika moja. Yaani mtu anaanza tu kula, lakini aliyepika alianza kukatakata nyanya, akawa anaimba nyimbo, akaweka mkaa, akafanya nini, akatengeneza sufuria, akaandaa sijui vitunguu mpaka kimeiva. The same thing, mtu anayeshona nguo, unaposhonewa nguo, fundi anachukua muda, lakini kuivaa nguo ni kitendo cha dakika moja. Haleluya. Sasa namaanisha nini? Wokovu ulikuwa ni wa maumivu sana, lakini kuupokea ni kitendo cha dakika moja. Ilitumia gharama Yesu Kristo kufa msalabani, lakini kitendo cha kupokea wokovu ni kwa njia ya imani tu unapokea wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndiyo maana ni muhimu kuelewa haya mambo, kwa sababu unaposhindwa kuelewa kwamba ni karama, hautapokea vyema. Bahati mbaya sana sasa leo dunia hii tulionayo ina commercial mentality, akili za kibiashara, ikimaanisha ya kwamba huwezi ukapokea kitu bila kutoa kitu. Lakini Mungu hayuko hivyo. Na ndio maana msalaba ni bure. Hauhitaji kumpa Mungu chochote. Yeye kwa upendo wake amekupa wokovu bure kwa njia ya imani. Una uwezo wa kupokea karama ya Mungu, wokovu. Haleluya. Dunia inasema hakuna cha bure, lakini Mungu ametoa mwanaye bure kabisa, kwa sababu hataki mentality zetu ziwe kibiashara. Mungu hakuulizi unanipa nini, anakuuliza unapokea nini kutoka kwangu. Yeye ndiye anayekupa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo karama ya Mungu ni nini basi? Ni wokovu kupitia Yesu Kristo. Ndiyo maana mwanamke Msamaria akaulizwa kwamba ungalijua karama ya Mungu, kwa sababu karama ya Mungu hapa ni wokovu kupitia Yesu Kristo. Naomba nizungumze na mtu mmoja anayeniangalia katika mitandao ya kijamii. Yawezekana uelewi karama ya Mungu, lakini nipo kukukumbusha karama ya Mungu ni wokovu kupitia Yesu Kristo. Mwanamke Msamaria, Mungu alizungumza naye kupitia Yesu Kristo, kama angalijua karama ya Mungu na ni nani anayemwomba maji, Angemwomba yeye maji. Hatuhitaji kufanya kazi yoyote ile. Sawa? Hatuhitaji kutoa kafara yoyote ile. Yesu amekwisha kuifanya hiyo kazi. Sawa? Ni kazi ya kupokea tu. Ndio maana utagundua Warumi 10:13 anasema kwa habari ya yeyote atakayelitia jina la Bwana huyo ataokoka. Ni swala la kuliitia jina la Bwana. Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa swala la kupokea uzima wa milele ni kuamini. Yohana 1:12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana, ndio wale waliaminio jina lake. Wote waliompokea. Kumbuka kumpokea, huyu anaamini anapokea wokovu. Huyu anaamini anapokea uzima wa milele. Kumbuka, kuamini ni muhimu kuliko kumwogopa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kuamini ni muhimu kuliko kujua ya kwamba Mungu yupo. Wengi wanajua Mungu yupo, na nikwambie hata walioko jehanamu, walioko kwenye moto, shetani na malaika zake wanajua Mungu yuko, ila hawaamini kwamba yeye ni Mwokozi. Kwa hiyo haitoshi kumwamini Mungu kwamba yupo, lazima uamini yeye ni Mwokozi. Ndio maana wengi watasema Nabii Isa, wengi watasema Yesu yupo, lakini anayeamini ndiye anayepokea wokovu, na akiamini kwamba Yesu ni Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha tatu nataka nizungumze sasa, njia ya maji yaliyo hai. Kwenye 4:10 pale, mstari wa B pale, anazungumza jambo, anasema Yesu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimuomba yeye naye angalikupa maji yaliyo hai. Watu wanaopokea maji yaliyo hai ni wale wanaoomba. Simply ask, omba maji haya nao utapokea. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni kitendo cha kuomba. Njia ya maji yaliyo hai ni kwamba Yesu anasema ungalimuomba. Kwa ukiomba maji yaliyo hai, Emiliana, utapokea kutoka kwa Kristo. Simply ask Lilian. Omba. Ukisoma kwenye kitabu cha Luka 23 kuanzia 42 hadi 43, unakumbuka wakati Yesu anasulubiwa kuna wahalifu wawili waliwekwa pembeni yake. Mmoja akaanza kumsema vibaya, akasema ikiwa wewe ni mwana wa Mungu basi sujiokoe na utuokoe na sisi. Akaanza kumdhihaki. Yule mwingine akamkemea mwenzake akamwambia, bana, usiseme hivyo, sisi tunastahili kuwepo hapa, huyu hastahili. Alivyomaliza akamwambia, na kuomba unikumbuke kwenye ufalme wako. Na kuomba unikumbuke kwenye ufalme wako. Hakuomba sala ndefu. Yesu akamjibu pale pale, kwa sababu aliomba. Ungalijua ni nani akuambiaye nipe maji, ungalimwomba yeye, angalikupa maji ya uzima. Ndio maana njia ya kupata maji yaliyo hai ni kuomba. Simply ask. Omba, Yesu, natamani kupata haya maji ya uzima. Huyu jamaa alivyoomba, Biblia inasema Yesu akamwambia, leo utakuwa pamoja nami peponi. Pale pale alimjibu. Ndio maana unakuja kugundua sasa kwamba si, yani haijalishi nini tunafanya, ila ni kile ambacho Kristo amefanya msalabani. It doesn't matter what you do. What matters is what Jesus has done on the cross. Sawa? Sio swala la wewe ni nani. Ni swala la yeye ni nani kwenye maisha ya kwako. Who is he? Is a savior. Huyu mhalifu anamwomba, anapokelewa na Yesu, anaambiwa leo. Hivi imagine ndio umesha uko kwenye kipindi cha mwisho, umetundikwa, unatakiwa kufa. Hujafanya sala ya toba, hujafanya nini, unamwomba tu Yesu kidogo, unasema unikumbuke, uwe pamoja nami kwenye ufalme wako.
Halafu Yesu akamgeukia akamjibu pale pale. Alikuwa ni mhalifu. Ndipo utakapogundua moyo wa Yesu Kristo. Akamwambia, hakika leo utakuwa pamoja nami peponi. Ni watu wangapi leo ambao wameshindwa kumtafuta Kristo kwa kumwomba tu, kwamba angewajibu, sio kwa maombi mengi, kwa kumuita tu, unipe maji ninywe. Kitu cha nne, nataka nizungumze dilema ya huyu mwanamke. Alikuwa njia panda, dilema, njia panda. Alimjibu nini Yesu? Kwenye mstari wa 4, kwenye mstari wa 11 ile sura ya 4, anazungumza anasema kwamba yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi maji yaliyo hai? Yuko kwenye dilema, anauliza, huna kitu cha kutekea, kisima ni kirefu, maji yaliyo hai umeyapata wapi? Huyu mwanamke alichokifanya ni kwamba alipima kina cha kisima akaona ni kirefu. Sawa? Alikuwa dilema, alitamani kuokolewa, alitamani kupewa, alitamani kupata uzima wa milele, lakini anaona kwamba kisima kiko mbali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana nyingine anaona wokovu uko mbali, wokovu ni mgumu kuupokea, lakini kisima kinafikika. Kisima hakina kina kirefu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana utagundua kwenye kitabu cha Warumi, Warumi andika, Warumi 10:8, Warumi 10:8 hadi 9. Ni kuonyeshe kisima sio kirefu. Huyu mwanamke anaona, anapimia, yuko dilema, anajiuliza, natamani kuokolewa, natamani kupata wokovu, lakini mbona kama ni kugumu vile. Ile Warumi 10:8 anasema, lakini yanenaje? Lile neno li karibu nawe. Sema haleluya. Katika kinywa chako na katika moyo wako. Yaani ni lile neno la imani tulihubirilo. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kisima sio kirefu. Kwa hiyo unahitaji mdomo na moyo ili uweze kupokea wokovu. Usiwe kama mwanamke alikuwa dilema, nitapataje ya maji? Maandiko yanatuambia kisima kinafikika. Ndio maana anasema ukiamini na ukakiri kwa kinywa chako utaokoka. Kwa hiyo wokovu hauko mbali, wokovu uko karibu sana. Tukitaka kuokolewa, Kristo anasema tuamini na tukiri. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha tano nataka nizungumzie maji ya ulimwengu huu. Maji ya ulimwengu huu. Yohana 4 pale pale narudi kwenye 13. Anazungumza jambo, anasema hivi: Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu. Maji haya, manake maji yanayotoka kwenye ulimwengu, maji yanayotoka duniani, kila anayekunywa maji haya ataona kiu tena. Anaposema utapata kiu tena au utaona kiu tena, inamaanisha taraja lisilotimilika, unfulfilled expectations. Lakini pia inamaanisha matamanio yasiyotoshelezwa, unfulfilled desires. Sawa? Kwa hiyo unakuwa na matamanio, unakuwa na desires, they are unfulfilled. Hautoshelezwi, satisfaction. Hauna satisfaction ya kutosha. Ndio maana anasema maji yanayotoka kwenye ulimwengu hayawezi kukata kiu yako. Hebu sema, Bwana nipe maji yaliyo hai. Dunia ina tabia ya kutupa vitu vingi. Dunia leo ni kama bahari ambayo imejaa maji, inatoa vitu vingi vingi, lakini bahati mbaya havikati kiu. Ukisema leo unywe glasi moja ya wine, kesho utataka glasi nyingine ya wine. It's simple. Ukisema leo uangalie movie moja, kesho utataka uangalie movie nyingine. Manake kiu haikati. Bwana Yesu asifiwe. Ukisema leo unywe pombe kidogo, kesho utataka Pombe tena. Kiu haikati. Ukisema leo utafute pesa, kesho utaamka utafute pesa tena. Manake kiu haikati. Wale wa bodaboda unasema unatafuta hesabu leo, kesho utatafuta hesabu tena. Ukitoka hapo utasema kwamba labda nime stabilize kimaisha. Utatafuta labda kitu kingine, utataka umaarufu, utake kujulikana, utake kuonekana na watu. Manake ina kiu kinazidi kuongezeka tu. Ukitoka kwenye umaarufu utataka ufanye starehe. Starehe itazaa starehe nyingine. Ukitoka kwenye starehe utasema sasa nataka nitulie nipate familia. Manake familia utataka watoto, watoto utataka wajukuu, wajukuu utasema nataka immortality, sasa niishi tu niwepo wepo, ya nini sife? Manake dunia haikati kiu. Kama mwanamke alivyokuwa na kiu kutoka kwa mwanaume mmoja kwenda kwa mwanaume mwingine, ndivyo ambavyo dunia iko, haikati kiu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapozungumzia maji ambayo Yesu amesema kwenye 13, anasema kila anywaye maji haya ataona kiu tena. Manake kila dunia inachokupa, kesho utaona kiu, hautatosheka. Every man, every human being, every creation ana void ndani yake, ana sehemu ambayo iko tupu ndani yake. Hapo ndani hakikai kitu kingine zaidi ya Mungu. Watu wengi wanajaribu, watajaza sigara, watajaza bangi, watajaza wanawake, watajaza wanaume, watajaza pesa, watajaza umaarufu, watajaza vyeo, lakini havitosheki hapo ndani. Bado kunakuwa na utupu. Huo utupu anakaa Mungu peke yake. Na Mungu anapokaa ndipo unapohisi kutosheka. Ndio maana unaweza ukakuta mtu ana Mungu, yani hana pesa lakini ana amani sana. Na kuna mwingine ana pesa nyingi lakini amani hana. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha sita, maji yaliyo hai. Nataka nizungumzie maji yaliyo hai. Yohana 4:14. Akasema nini? Walakini yoyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele. Haleluya. Bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele. Yaani yale maji anayokupatia Yesu anasema yatakuwa maji yaliyo hai yakibubujikia uzima wa milele. Haleluya. Nataka nikuulize jambo. Kwa nini wanaokunywa maji ya Bwana hawaoni kiu tena? Why? Jibu ni kwamba sababu ndani yao yale maji yanageuka yanakuwa kisima, yanabubujika kila siku, uzima wa milele. Sio siku moja, sio raha ya siku moja, sio raha ya wiki, ni kila siku yanabubujika ndani. Na ndio maana ni muhimu sana sisi kuweza kujifunza kunywa maji yaliyo hai. Kristo asifiwe. Na unaweza ukagundua kwamba wote kwa namna moja ama nyingine tumeshawahi kutafuta vitu kwa namna moja ama nyingine, kama mwanamke huyu alivyotafuta ili kuweza kutosheka, lakini bado vitu havijakaa sawa. Wengine wanatafuta utoshelevu kwenye elimu, madigrii na madigrii, lakini bado hatosheki. Katoka digrii moja katafuta ya pili, katafuta ya tatu, na bado hatosheki. Wengine ni pesa, pesa kidogo, pesa kidogo, yani kila akipata pesa anawaza pesa, anawaza pesa, hautosheki. Kuna mtu kashia kushiba pesa akasema sasa nilichokipata kinanitosha. Kuna mfano mmoja wa daktari alipatwa na mgonjwa. Na mgonjwa alikuja kwake ni kijana ambaye anasema naomba unisaidie unipe dawa kwa sababu nina depression, nina msongo, ninateseka, nina mawazo mengi, sina raha, sina furaha. Nitafutie dawa ambayo nitakayoweza kutumia iniondolee hizi stress, nihisi safi. Akamwambia basi Kama ni msongo, hebu jitahidi kumingo na watu, hebu nenda kwenye vikundi vya uchekeshaji. Akasema mimi ndo mchekeshaji. Nikishachekesha nikirudi nyumbani naendelea bado na depression. Watu wanacheka lakini nikirudi nyumbani mimi ndo nakuwa depressed. Akasema ala, kumbe tena yuko anamingo na watu, anafurahisha watu, anapata pesa, lakini bado hajatosheka. Kuna kitu hakijakaa sawa. Nikwambie, andika, Mkristo haushindi ulimwengu kwa sababu ameuchoka au ameshafanya starehe za kutosha au anasa za kutosha na sasa amechoshwa nazo. Sio kwa sababu hazimsukumi tena, they don't move a believer anymore. Mkristo anashinda ulimwengu kwa sababu amekwisha kutoshelezwa na Kristo. Unaushinda ulimwengu sio kwa sababu umechoshwa na starehe au umeshafanya starehe vya kutosha. Sasa nimechoka kutafuta pesa, nimechoka kutembea na wanawake, nimechoka kutembea na wanaume, nimechoka kunywa pombe, nimechoka. No, unaacha hivi vitu na kushinda ulimwengu kwa sababu tu Yesu amekutosheleza ndani, kwamba hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kukutosheleza zaidi ya Kristo. Mtu mwingine anasema ngoja nikimbie kimbie na ujana wangu, nitakapofika kwenye 40 50 hivi ndipo nitakapoamua kuokoka. Sio kusikia watu kama hao. Ngoja nifanye starehe kwanza bana, ujana huu. Jamani, ujana haurudi. Na nikwambia Yesu anarudi. Ujana unaweza usirudi, ila Yesu anarudi wakati usioujua. Cha saba na cha mwisho, namna ya kunywa maji yaliyo hai. Namna ya kunywa maji yaliyo hai. Andika omba. Ile 4:15 anazungumza nini? Anasema ya kwamba yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu wala nisije hapa kuteka. Hata kama hakuwa ameelewa ujumbe nyuma yake, alichojua kukifanya ni kwamba niombe haya maji. Hakuelewa kwamba maji ni wokovu. Hakuelewa, yeye alijua tu nipe hayo maji ili nisione kiu tena, nisije kuteka maji hapa. Manake yuko bado kwenye ulimwengu wa kuja kuteka hapa kwenye kisima. Yesu alikuwa anazungumzia kitu kingine, japokuwa aliomba, Yesu alimhudumia. Sawa. Cha pili, kuwa mwazi. B, kuwa mwazi. Tunaona kwamba Yesu alimwambia huyu mwanamke, nenda kamlete, nenda kamwite mumeo, si ndio? Mwanamke akasema, sina mume. Manake Yesu alimpa mwanamke Msamaria wasaa wa kutubu, wasaa wa kuwa mkweli, wasaa wa kuwa mwazi mbele zake. Nenda kwa toba mbele za Mungu. Ukitaka unywe maji yaliyo hai, Yesu anakupa namna ya kusema kwamba la, Yesu, maisha yangu yako hivi. Alivyosema sina mume, Yesu akamwambia umesema vyema. Ndio maana ukikutana na Yesu mambo yote yanakuwa super. Lakini swala la kuwa sincere au kuwa mwazi ni kwamba tutubu dhambi, makosa. Anatupa nafasi. Hauwezi ukanywa haya maji kabla hujawa muwazi mbele yake. Cha tatu, mwabudu Bwana kwa moyo wote. Wengi wetu tunapenda sana kujadili mambo ya dini kama ilivyokuwa kwa huyu mwanamke. Akasema, Bwana, baba zetu waliabudu katika mlima huu bana, tunajadili dini. Ila Yesu alichomjibu, akazungumza na roho yake, moyo wake, kwamba kuabudu halisi sio kwenye mlima huu wala hapa wala kwenye jengo lile. Mungu anatafuta watu wanaomwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo namna ya kunywa maji yaliyo hai ni kwamba abudu halisia, kuwa mwabudu halisi. Maji haya utayanywa sana. Worship God with your heart. Cha nne, D, mwamini Yesu kama Mwokozi. Mwamini Yesu kama Mwokozi. Hakuna njia nyingine isipokuwa kumwamini Kristo kama Mwokozi. Hakuna mwokozi mwingine duniani wala ulimwenguni kote isipokuwa Mwokozi. Kwenye ile 4:25 hadi 26, Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yu aja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye. Baada ya yote, Yesu sasa anamfanya aamini, amuone kwamba mimi ndiye Mwokozi wa kukuokoa na changamoto zako. Usimsubiri Masihi, mimi ndio huyo Masihi wa kuokoa watu. Aliposikia akaamini, na ndio maana alipoamini akachomoka akaenda kwenye mji, akawaambia, jamani, njooni muone mtu aliyeniambia mambo yangu. In fact aliniambia mambo yote ya maisha yangu yote, wakati alikuwa ni machache tu. Wakakimbizana wakaja kumuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikwambia haitoshi kumwamini Mungu, ni muhimu kutambua kwamba Yesu ni Mwokozi. Haitoshi kumwamini Mungu, ni muhimu kutambua kwamba Yesu ni Mwokozi, kama huyu mwanamke Msamaria alivyofanya. Are you being blessed? Unabarikiwa? Unaelewa kitu? Unapata kitu? Sasa nataka nimalize kwa kusema kwamba Nikodemo alikwenda kuzungumza na Yesu usiku. Sawa. Mwanamke Msamaria alikwenda kuzungumza na Yesu, actually alipata wasaa wa kuzungumza na Yesu mchana. Kwa hiyo tunasema a date can be casual or can be planned. Yaani inaweza ikawa imepangwa au haijapangwa. Haleluya. Kama ambavyo ilikuwa kwa hawa watu. Huyu mwanamke Msamaria yeye alikwenda kuteka maji. Ilikuwa sio dhumuni lake kwenda kukutana na Masihi. Kumbuka, alikuwa hajapanga kwenda kukutana na Masihi. Kama ambavyo huenda wewe pia leo umekuja hapa. Bahati nzuri ni kwamba Yesu alikuwa anamsubiria huyu mwanamke Msamaria kwenye kisima. It was a divine appointment. Kama ambavyo pia umekuja, yawezekana umekuja tu niende kanisani, niimbe, haujawaza kukutana na Yesu, lakini habari njema ni kwamba Yesu amekuja tayari na amejiandaa kukutana na wewe. Hujapanga, amepanga yeye. Na ndio maana leo umepata ile neno la maji yaliyo hai na mwanamke Msamaria. Nazungumza na mtu mmoja ambaye hukufikiria ya kwamba itakuwa hivi leo utasikia neno hili. Because sometimes huwa tunahisi kwamba tunapaswa sana kumfata Yesu, kumkimbilia, lakini tunasahau kwamba yeye huwa ana tabia ya kutufuata, ya kutengeneza njia ili uweze kumfikia. Kwa hiyo ana attend service kabla yako, yupo hapa ili kuweza kukutana na wewe. Anachotaka ni kwamba akupe maji yaliyo hai. Anasema omba, halafu pili uwe muwazi, unahitaji ya maji. Yawezekana njia zako ni kama za huyu mwanamke Msamaria. Yawezekana wakati mwingine zisifanane na yeye, lakini kuna vitu ambavyo unajua usipokuwa muwazi mbele ya Mungu hauwezi kupokea haya maji yaliyo hai. Na ndio maana hautatosheka duniani. Hakuna kitu kitakutosheleza. Sio elimu, sio pesa, sio mume, sio mke. Hakuna kitu kitakutosheleza. Ndio maana mnaona kuna watu leo wanaoana tu na harusi za gharama, alafu unasikia akampiga mtu risasi 7. Utoshelevu upo ndani ya Yesu Kristo. Na ndio maana tunahubiri habari njema. Na habari njema ni kwamba Yesu leo amewahi ibadani ili aweze kukutana na wewe. Haukumpa mwaliko, amejialika. Haukumwandaa, alijiandaa kwa sababu yako.